Tunawasalimu katika jina la Yesu.
We greet you all in Jesus' name.
Ni asubuhi njema yenye baraka ambayo Mungu ametupa siku ya leo.
It's a good morning of blessing the Lord has given us.
Maana kuna wamoja wengine wetu wako katika shida,
For there are among us who have troubles,
wangetamani nao wamwabudu Mungu pamoja nawe,
who wish to worship God with us.
lakini kwa neema ya Mungu ametuneemesha katika asubuhi ya leo.
But by the grace of God, He brought us here this morning.
Kwa hiyo ikaa katika kiti chako cha muujiza ukiwa na furaha ya kupokea neno la Bwana.
Sit well at your seat of miracle, ready to receive the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Takwenda kusimama
We'll stand
bila kuponda muda.
without wasting time.
Simama kwenye miguu yako.
Stand on your feet.
Sio kama kwenye mitambo wanafanyaje huko. Sio kama wenye mitambo wanafanyaje huko, wasikia ama vipi. Takwenda kuchukua maandiko matakatifu
We'll read Holy Scriptures
katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
from 1 Corinthians
12:12 hadi 27.
chapter 12, verse 12 to 27.
Na andiko letu la pili ni Zaburi
And our second verse will be Psalms
133 1 hadi 3.
133, 1 to 3.
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
12:12 hadi 27.
chapter 12, verse 12 to 27.
Na Zaburi 133
And Psalms 133,
1 hadi 3.
verse 1 to 3.
Tutakwenda kufatana kwa jina la Yesu.
We'll go as follow in Jesus' name.
Tunasoma Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi 30.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote ufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu awaweke wengine katika makanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za uponyaji, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongezi, na aina za lugha. Je, wote si mitume? Wote si manabii? Wote ni walimu? Wote watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wa tafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Tunasoma Zaburi sura ya 136,
33 1-3.
33 1-3 kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah, amena.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen.
Amena. Hilo ndilo neno la Bwana.
This is the word of God.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
ukatutumie kama chombo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tutakwenda kujifunza
Today we'll discuss
neno ambalo linasema kulinda umoja wako ndani ya Yesu Kristo,
a word that says protecting your unity in Jesus Christ,
ama kulinda ama kuujenga mwili wa Kristo.
or building the body of Christ.
Tunasikia Paulo anakwenda kutuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12.
In 1 Corinthians 12, Paul tells us,
Msomaji wetu amesoma kirefu
our reader read
ili tupate kuelewa neno la Mungu.
so we could understand the word of God.
Kulinda umoja katika mwili wa Yesu Kristo
Protecting unity in the body of Christ
ni hali ya uaminifu
involves believers
wa muamini kushirikiana kwa upendo,
working together in love
kusudi moja
with a shared purpose
na uaminifu kwa Yesu Kristo.
in faithfulness to Jesus Christ.
Umoja huu unajengwa juu ya msingi wa Yesu Kristo
This unity is built on the foundation of Jesus,
ambaye alitoa damu yake ili kutufanya tuwe wamoja.
who shed his blood to make us one.
Biblia inasema juu ya kulinda umoja katika Kristo.
The Bible talks about maintaining unity in Christ.
Hebu tuangalie vifungo hivi kwa undani
We'll look at these things deeply
tupate kuelewa jinsi ya kulinda umoja wetu.
to understand how to protect our unity.
Katika Wakorinto wa kwanza 12,
In 1 Corinthians 12,
Paulo anasisitiza kwamba kila mshirika
Paul emphasizes that every member
ana muhimu, ni wa muhimu wake, na kwamba kila mmoja kuchangia kwa namna ya kipekee
is important and everyone contributes uniquely
kwa kujenga mwili wa Yesu Kristo.
to build the body of Christ.
Ingawa tuko na vipawa tofauti,
Though we have different gifts,
tunapaswa kushirikiana kwa lengo moja,
we must work for a shared goal.
maana hakuna kiungo kisicho na thamani.
For there is no part that has no value.
Kila mtu anahitaji mwingine,
Every part depends on the other.
ama kila kiungo kinahitaji kiungo kingine.
Every part depends on the other part.
Sababu ya hiyo inatufanya kila mshirika kuheshimiwa kwa mchango wake katika kanisa.
The reason for this, it makes us all believers to respect other people in church.
Hii Paulo alikuwa anasisitiza katika kanisa la Wakorinto.
This is what Paul emphasized onto the church of Corinth.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunakwenda kuona andiko letu la pili,
We see in our second verse,
Zaburi ya 133:1-3.
Psalms 133, 1-3.
Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema
The Bible says, behold how pleasant it is
na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
and how good it is for brethren to dwell together in unity.
Ni kama umande wa Hermoni ushukavyo milimani pa Sayuni.
It is like the precious oil upon the head of Aaron that runs down on the beard running.
Maana uko Bwana
For as the Lord
ameagiza baraka,
has sent his blessings and life forevermore.
naam uzima hata milele. Amena.
Amen.
Zaburi hii inaonyesha jinsi ilivyo baraka
This Psalms describes the blessings of living in unity.
za kuishi kwa umoja, na umoja huo unafananishwa na mafuta ambayo ya upako kama umande unaoleta uhai na baraka kutoka kwa Mungu.
And this unity is compared to the oil, the anointing oil, like the refreshing dew that brings life and brings blessings from God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona jinsi ya kulinda umoja wetu ndani ya kanisa kama vile mwili wa Yesu Kristo.
We see how to protect our unity in the church as the body of Christ Jesus.
Maana maandiko yanatuambia kwamba sisi sote tuko mwili wa Yesu Kristo.
For scripture tells us we are all part of the body of Christ.
Haleluya.
Amen.
Tuko kiungo kimoja, na katika kile kiungo kuna mkono, kuna mguu, kuna macho, kuna kichwa, na viungo vyote hivi,
We are one body. And in this body, there is a hand, there is a leg, there are eyes, there is a head. And all these parts are valuable. Amen.
na hakuna kiungo ambayo kinaweza kuambia kiungo kingine aseme mimi si.
And there is no part that can tell the other part that I don't need you. Praise the Lord.
Hakuna kiungo kinaweza kuambia kiungo kingine.
There is no part that can tell the other part that I don't need you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kila kiungo kyote kina thamani katika mwili.
For every part is valuable in the body.
Mkono ukiumia,
When the hand is hurt,
mwili wote unaumia.
the whole body is hurt.
Kichwa kikiumia, mwili wote unaumia.
When the head is hurt, the whole body is hurt.
Vitu vyote vinaumia.
Everything is hurt.
Mtume Paulo aliangalia jinsi mwili ulivyo na akatupatia mfano mzuri kama sisi kanisa, mwili wa Yesu Kristo ambao tulizaliwa kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Paul examined how the body is and gave us an example, a great example as the church, the body of Jesus Christ, that we were born by the blood of the Lamb.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tulikwenda kukutanika, tukafanyika viungo vya mwili wa Yesu Kristo.
This is where we were reconciled. We were made new creations of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ilikuwa ni neema tu, ni wema wa Mungu tu.
And this was grace. It was the grace of God.
Ndio kwa maana mimi na wewe tunaitwa viungo vya Kristo.
That is why you and I, we are called the body of Christ.
Ni kwa wema wa Mungu tu na huruma ya Mungu tu ndio ilitufanya sisi, mimi na wewe, tupate kujuana, tupate kufahamiana.
It is only by the grace of God and the mercy of God that makes both you and I to know each other, to know each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni damu ya Yesu, ni neema tu ya Mungu.
It is only the blood of Jesus. It is only the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu angalia jirani yako, mwambie tuko viungo vya mwili wa Yesu Kristo.
Look at your neighbor. Tell them we are the body of Christ.
Kwa neema ya Mungu tumefanyika wamoja.
By the grace of God, we have been made one.
Kwa neema ya Mungu tunazaliwa katika maternite ya Goligota.
By the grace of God, we are born by the Golgotha.
Kwa neema ya Mungu tunazaliwa katika msalaba wa Kristo.
By the grace of God, we are born on the cross of Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi jamani.
Clap for Jesus.
Kwa neema ya Mungu.
By the grace of God.
Amen.
Amen.
Sio kwa maana uko hapa,
That is why you are here.
sio kwa maana tunafurahia wokovu.
That's why we rejoice over salvation.
Ni neema ya Mungu.
It is the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa wema wa Mungu
It's by the grace of God
tunafanyika wana tunafanyika wenye haki
we are made Children were made righteous.
ni kwa neema tu, ni kwa wema wa Mungu.
It's only by the grace, by the mercy of God.
Kwa hiyo
Therefore,
tutakwenda kuangalia
we'll look
vitu ambavyo vitakwenda kutusaidia ili tupate kujenga kwa pamoja, kwa umoja, huyu mwili wa Yesu Kristo.
at certain things that will help us to build and be in unity and togetherness as the body of Jesus Christ.
Maana maandiko yanatuambia kwamba malgré tuna vipaji tofauti, ana karama ya kuimba, huyu ana karama ya kuhubiri, huyu karama ya yoyote ile,
For scripture tells us, though we have different gifts, one has a gift of singing, another has a gift of preaching, another has other various gifts.
lakini yote ifanye kazi kwa umoja katika mwili wa Yesu Kristo.
But all functions with unity in the body of Christ.
Ndio kwa maana Paulo analinganisha na mwili.
That's why Paul compares it to the body.
Ni umoja lakini una viungo vingi.
It's one, but it has many parts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona kitu cha kwanza
The first thing we see
ndani ya kanisa.
in the church,
Tunakuja kujenga mwili wa Yesu Kristo.
we come to build the body of Christ.
Maana mwili wa Yesu Kristo ni mnene sana.
For the body of Christ is big.
Hakuna atakayeweza kuubeba peke yake.
No one can carry it on their own.
Ndio kwa maana Paulo anasisitiza kwamba
That's why Paul emphasizes that we are one body.
tuko mwili mmoja, lakini katika hiyo mwili moja tuna viungo vya kuachana.
But in this body, there are different parts.
Ina maana tuna vipaji vya kuachana.
There means there are different gifts.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna vipaji vya kuachana na tuna vipawa vya kuachana.
We have different gifts and different parts.
Alifanya wamoja kuwa manabii, akafanya wengine kuwa waapostolo wa mitume, wengine wakafanywa wainjilisti, wengine walimu na wachungaji, ili kazi ya Bwana iendelee mbele, ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
He called others as prophets, others as apostles, others as evangelists, others as teachers and preachers, that the work of the Lord may continue forth, that the body of Christ may be built.
Na sote tulibatizwa katika ubatizo moja.
And we were all baptized by one baptism.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunakwenda kuangalia
We'll examine
kitu chetu cha kwanza.
our first point.
Inasema kwamba wewe kama mwili wa Yesu Kristo
It says, as a body of Christ,
kuzingatia jukumu lako.
embrace your responsibility.
Amen.
Amen.
Waimbaji walituimbia
The singer sang,
kazi ile unayofanya ndani ya nyumba ya Bwana
the work that you do in the house of the Lord,
ndiko kunatoka baraka zako.
that is where your blessings come.
Na ambayo walikuwa wanaimba, mimi nikasikia Roho wa Mungu yuko nasema nami,
And as they were singing, I heard the Holy Spirit speaking to me,
aseme hilo ndilo kusudi langu.
saying, that is my purpose.
Mungu awabariki waimbaji kwa sababu muliimba kile Mungu aliandaa siku ya leo.
May the Lord bless you for you sang what God prepared today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuzingatia jukumu lako
Embracing your responsibility.
ni umuhimu kwa kila umoja kutambua na kutimiza jukumu lake kwa uaminifu katika kujenga mwili wa Yesu Kristo.
It's important for each individual to recognize and fulfill their role in faithfulness in building the body of Christ.
Biblia inasema
The Bible says
katika kitabu cha Mathayo 37
in the book of Matthew chapter 5,
inasema ndiyo yako
verse 37 says, let your yes be yes.
na iwe ndiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kiungo katika mwili
Every part of the body of Christ
wa Kristo kina kazi maalum.
has a specific purpose.
Hakuna sehemu isiyo na maana,
There is no part that has no meaning or purpose, whether big or small.
iwe ndogo au kubwa. Kila umoja kutimiza, anapaswa kutimiza
Everyone must fulfill
jukumu lake kwa uaminifu
their role with faithfulness
katika kujenga mwili wa Yesu Kristo
in building the body of Christ and helping it grow.
na kuimarisha kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaanza kujiuliza swali,
You start to ask yourself,
jukumu langu ni nini?
what is my role?
Mungu anayekuita hapa
The God who calls you here
katika madhabahu hii na mlima huu
in this altar and this mountain
hawezi kukuleta for nothing.
will not bring you without a purpose.
Anakuleta kwa sababu una jukumu maalumu
He's brought you because there is a role for you.
la kufanya katika nyumba ya Bwana.
There is a specific role to be fulfilled in the house of the Lord.
Na kila mtu ana thamani yake.
And everyone has their value.
Mkono hauwezi kumwambia mguu mimi sikutaki.
A hand can't tell the leg, I don't need you.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ikiwa ni karama ambayo Mungu amekupa
If it is a gift the Lord has given you to help others, to help the orphans, or be an usher, to sing,
ya kusaidia mayatima, ya ushemashi, ya kuimba, yoyote ile inakupasa uitimize jukumu lako.
everything that God, you must fulfill your role.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana wakati ambayo ulimpokea Yesu, Yesu Kristo alikuja akakubariki na kipaji.
For the time when you received Jesus Christ, He came and blessed you with the gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inakupasa wewe
It
kujitambua
requires of you to know yourself
na kwenda kufanya kazi ya Mungu kwa kutimiza jukumu lako.
and do the work of God to fulfill your role.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Timiza jukumu lako. Kwa hiyo ndiyo ulifanya.
Fulfill your role for the thing that you're doing.
Ulikubali kusema mimi nitakuwa mshirika wa kanisa la kuomba
You accept it saying, I'll be a member of the Church of Kuomba,
na niko katika pati, nitatumika katika kitengo cha wamama,
and I will serve in the women's ministry.
nitatumika katika kitengo cha wababa, nitatumika katika kitengo cha kulinda watoto, nitatumika katika kitengo chochote ndani ya kanisa.
I will serve in the man's ministry. I will serve in guarding the children. I will serve in whatever activity in the church.
Angalia, hilo ni jukumu lako, ndiyo kunakuja baraka zako, ndio kunakuja amani yako.
Look, that is your role. That's where your blessings will come from. That's where your peace will come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Angalia jukumu lako,
Look at your responsibility.
ndio kunatoka baraka zako.
That's where your blessings are.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kuangalia jukumu ni kujitambua.
To know your role is to know yourself.
Kile ambao uko unajisikia ndani ya moyo wako kufanya
What you feel in your heart to do in the church.
ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kuna kazi nyingi nyumbani mwa Bwana.
There are many roles in the house of the Lord.
Aiombe hata paka wakuambie.
They don't have to tell you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza, mi naona hii table hapa, mi naona kuna uchafu.
You can ask yourself, I see this table here. I see it's dirty.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtu anayekuja nyumbani mwa Bwana akitaka kutimiza malengo yake na jukumu lake, ataangalia hii table, ataipanguza, na hapo anapata baraka.
But a person who comes to the house of the Lord, if they want to fulfill their role and their responsibility, they will see the table and they will wipe it down. And there they will be blessed.
Haina sema sote tutakuwa wachungaji, haina sote tutakuwa wainjilisti, haina sote tutakuwa walimu.
It's not that we'll all be pastors. It's not that we'll all be evangelists. It's not that we'll all be teachers.
Kuna wengine wako pale kwa ajili ya kuhimiza kusonga kazi ya Mungu ili ipate kuendelea mbele.
There are others who are there to push the work of God that it can continue forward.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Jukumu lako lilikuwa ni mtoaji mzuri, lakini leo unafanya mwaka miezi hautoi,
Your purpose was you are a good person to offer. But today it's been months and years without offering.
na wakati hautoe ile jukumu lako unalisahau, na Mungu anakuja kukubariki kwa kile ambapo unajua jukumu lako na kikifanya.
And when you don't offer, that role, you forget about it. And God comes to bless you based on your role.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Jukumu lako ni kuwasha tu Taa ya kanisa, na hapo ndipo Mungu atakupa baraka.
Your role, for example, might be just to turn on the lights of the church. And that is where the Lord will bless you.
Jukumu lako ni kupiga tu keyboard.
Your role might be to play the keyboard or to play the drums
Jukumu lako ni kupiga tu sente. Jukumu lako ni kupanguza viti.
or to clean certain things.
Hiyo ni jukumu lako ndani ya mwili wa Yesu.
That is your role in the body of Christ.
Kwa hiyo shika sana ulicho nacho, asije mtu atakaye kunyakua taji lako.
So embrace what you have. That no man comes to take it from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na anakuya na kanuni zake.
For the God we worship is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. And he comes with his instructions.
Ndani ya Yesu Kristo sote ni mwili moja.
In the house of the Lord, we are one body.
Inakupasa kujua jukumu lako.
You must know your role.
Jukumu lako ni nini?
What is your role?
Uliza nafsi yako, jukumu lako ni kitu gani?
Ask your soul. What is my role?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jukumu lako ni kuja mbele kanisani.
Your role is to come to church on time.
Hiyo ndio jukumu ya mshirika.
That's the role of a member.
Lakini sasa unafika wakati misa inatafuta kuisha,
But you come after everything is about to be done.
Mungu anasema kwamba kanisa la Bwana sio soko,
God says, the church of the Lord is not a store.
kwa sababu kwenye soko kila mtu anaingia saa yake anataka, na anatoka saa yote anataka.
Because a store, everyone come as they please. And they leave whatever time they please.
Haleluya.
Amen.
Lakini kanisa la Bwana sio hivyo.
But the house of the Lord is not so.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia jukumu lako kama Mkristo wa kuomba.
Look at your role as a Christian of Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Nehemia 4:6, hapa tunaona watu walifanya kazi kwa moyo,
In Nehemiah 4:6, here we see people who worked wholeheartedly, wholeheartedly.
kwa moyo wote, na kwa sababu hiyo kuta ya Yerusalema ilijengwa kwa haraka sana.
And as a result, the wall of Jerusalem was rebuilt quickly.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa na uaminifu wa kila umoja,
They had faithfulness. They had collective faithfulness,
ulileta maendeleo kwa pamoja na kujenga kuta ya Yeriko,
which brought progress
kujenga kuta ya Yerusalema.
in building the wall of Jerusalem.
Ndivyo inapashwa kanisa wa Kristo
That's how the church of
kujitoa kwa moyo wako wote kumtumikia Mungu, kujua jukumu lako ni nini, maana unahitajika kufanya kazi katika mwili wa Yesu Kristo.
must offer themselves collectively with faithfulness to serve the Lord, to know what your role is. For you are needed to work in the house of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tambua nafasi yako katika kanisa, iwe ni kuongoza kila fasi, kufundisha, kusaidia, chochote utafanya, fanya kwa uaminifu, bila kusukumwa wala kubembeleza, maana hapo ndipo kunatoka baraka zako.
Identify your role in the church. Whether it's leading, teaching, supporting, do it with dedication, without being forced or pampered. For this is where your blessings will come.
Baraka zako zinatoka katika kazi ya Mungu unaifanya.
Your blessings come from the work that you are doing in Christ.
Wakati kazi yako unashindwa kujua jukumu lako, kazi ya Mungu inaharibika, kazi ya Mungu inarudia nyuma.
When you fail to know your responsibility, the work of God is destroyed. The work of God goes back.
Mungu atakwenda kukuuliza wewe kwa sababu unashindwa kujua jukumu lako.
And God will question you because you fail to recognize your role.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa na kama unatambua jukumu lako ndani ya kanisa kama Mkristo wa kuomba.
Clap for Jesus if you understand and if you recognize your role in the church.
Tuko 2025, 2024.
We are in 2025, 2024.
Kuna wengi wa Kristo walikosa kujua jukumu lao.
There are many Christians who fail to know their role.
Wengi walijichanganya na mambo mengi.
Many confuse themselves with various things.
Lakini sasa Bwana amekuja kutuambia kwamba tutambue jukumu letu, ndiko kunatoka baraka zetu.
But the Lord has come to tell us to know our roles. There is where our blessings lay.
Wengi walivunja watu moyo, wengi walivunja watu moyo kwa njia za kuachana.
Many broke other people's hearts in various ways.
Lakini Mungu anatuagiza kwamba tutambue jukumu letu.
But God tells us to identify our roles.
Sisi ni mwili wa Kristo.
We are the body of Christ.
Sisi ni mwili wa Kristo.
We are the body of Christ.
Tulinde umoja wetu
Let's guard our unity
kwa kujua jukumu letu.
by embracing our roles.
Pointi yetu ya pili, kuwa muwazi.
Our second point, be transparent.
Jinsi ya kulinda umoja wako kwa kujenga mwili wa Yesu Kristo, inakupasa uwe muwazi.
How to protect your unity in building the body of Christ. You must be transparent.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Uwa muwazi ni tabia ya kiroho inayohusisha kuishi kwa ukweli wa Mungu.
Being transparent is a fruit of the Spirit that involves living in the truth of God.
Biblia inasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
The Bible says, you will know the truth, and the truth will set you free.
Ni Yohana 8:22.
This is John 8:32.
Waaminifu wanapokuwa waaminifu
When believers are honest
na wa kweli, uongo na mashaka yanaondoka, na hivyo umoja umejengwa.
and truthful, deception and doubt is eliminated, and their unity is strengthened.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mkristo wowote anayetaka kulinda umoja na kujenga mwili wa Yesu Kristo anahitaji kuwa muwazi.
Any Christian who wants to protect unity and build the body of Christ must be transparent.
Maana kuwa muwazi ni kulinda umoja wetu.
For transparency is guarding our unity.
Ukiwa muwazi hautaendeshwa na uongo wowote.
When you are transparent, you won't be led by deception.
Ukiwa muwazi hautaishi katika unafiki, utaishi katika ukweli.
When you're transparent, you won't live in hypocrisy, but you'll live in the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa muwazi.
Being transparent.
Kama una wazo liseme ili lipate kujenga mwili wa Yesu Kristo.
If you have a thought, say it so that it can build the body of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 5:1-14, Anania na Safira walikosa kuwa wazi mbele ya Mungu na mbele ya mitume.
The Bible says in the book of Acts 5:1-11, Ananias and Sapphira, they failed to be transparent with God and the apostles.
Uongo wao ulileta mauti.
Their dishonesty brought to their downfall.
Uongo wao ulileta mauti
Their dishonesty led to their death, for they were not transparent.
kwa sababu hawakuwa wazi. Walisema kitu ambao hawakutimiza.
They said something they didn't fulfill.
Waliongea kitu kenye hakina na mwanzo wala mwisho.
They spoke something without a beginning and end.
Walichangia kwa kuvunja kazi ya Mungu kwa ajili ya kusema uongo watatoa na wakutoa.
They contributed to breaking the work of God. Because of their dishonesty, they will offer when they didn't offer.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mungu anapenda watu wawe wazi na kuwa waaminifu katika kujenga mwili wake.
God wants us to be transparent and honest in building his body.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jifunze kuishi maisha
Learn to live a life
ya uaminifu mbele za Mungu na mbele za watu.
of faithfulness before God and others.
Uonyeshe tabia safi zinazolingana na maadili ya Kikristo.
Demonstrate integrity and a character that aligns with Christian values.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadili ya Kikristo na maadili ya wapagani yako tofauti.
The Christian values and the world values, they are different.
Lakini leo Wakristo wajue jukumu lao.
But today, many Christians have forgotten their role.
Hawana wazi tena.
They're no longer transparent, but they contribute to deception that is not normal.
Wanakuwa wanachangia uongo ambao sio wa kawaida. Hawana wazi.
They're not transparent.
Utasikia ndani ya kanisa vitu vinapita chini chini, vya chini chini tu, na hivyo vitu vinaharibu sana.
You will see in the church, things are happening in secret, happening in secret. And those things destroy truly the things of secrecy.
Vya chini chini tu vinaharibu mizabibu ya Bwana.
They destroy the altar of God, the secret things.
Vitu vya chini chini tu vinavunja mwili wa Yesu Kristo.
They break the body of Christ, the secret things.
Vitu vya chini chini vinaharibu uhusiano wa Mungu wako na Mungu.
They destroy the relationship, the secret things.
Vitu vya chini chini vinaharibu uhusiano wako na Mungu.
They destroy your relationship with God.
Vinaharibu uhusiano wako na mwenzako.
They destroy your relationship with your neighbor.
Vitu vya chini chini. Hebu kuwa muwazi.
The things of secrecy. Be open and honest.
Sema kile ambapo unaona Mungu amekupa ili upate kuwa muwazi na Mungu apate kukubariki.
Speak something that you see God has given you, that you can be transparent and God can bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
2024 2024 haikuwa 2024 ya mzuri.
2024. 2024 was not a good year.
Na wakati nilikuwa ninaomba, Bwana akanipa neno hili niseme na wewe kanisa la kuomba.
And as I was praying, God gave me this word to speak to the church of Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa muwazi.
Be transparent.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
We are the body of Christ.
Sisi hatuna wa malaika, tuko wanadamu.
We are not angels. We are human.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaumbwa kwa asili ya ubinadamu, na kuna madhaifu ambayo kila mmoja anayo katikati yetu.
We are built with the characters of a human being. And there are certain weaknesses that all of us have.
Ninaomba kuwa muwazi.
I want to be transparent.
Haleluya.
Amen.
Kuwa muwazi.
Be open.
Swali kama una swali, tutakwenda kukujibu.
Ask questions if you have questions. We'll give you answers.
Hapana kutoka hapa unaenda.
Don't go in secrecy.
Maisha yanakuwa kama vile ya panya ndani ya nyumba.
Life is like a mouse in the house.
Ile inaleta mauti ya kiroho na mauti ya kimwili.
That brings death. Spiritual death and physical death.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Kama mchungaji alifanya kosa uliona?
If a preacher sinned and you saw,
Kama Wakristo walifanya kosa humu juu, mtu mwenyewe anamuwaza na logotaka hata kosa hata hakuna kosa.
if Christians sinned and you saw, one who thinks will find trouble where there is no trouble.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Pahali ya kumfuata kwenye ofisi ama kwa pahali ya kuongea na yeye, unaenda balisema, unaona mchungaji, unaona nene nene, uko nafikiria kwamba uko najenga mwili wa Yesu, lakini nakwambia Bwana anasema unavunja mwili wake.
Instead of following them to the office or speaking privately, you go in secrecy, gossiping, they said, you see this and that. Thinking you're building the body of Christ. But I tell you, you're destroying the body of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
2025 tushikamane.
2025, let us
Tushikamane kwa umoja na kwa pamoja, ili tuujenge mwili wa Yesu Kristo, ili tuujenge mwili wa Yesu Kristo.
stand strong in unity and togetherness to build the body of Christ. To build the body of Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ya tatu,
Third,
kuficha siri mbaya.
exposing hidden sins.
Kuficha siri mbaya.
Hiding sins.
Amen.
Amen.
Inavunja umoja katika kujenga mwili wa Yesu Kristo.
It destroys unity in building the body of Christ.
Kuficha siri mbaya
Hiding sin
inaharibu
it destroys
umoja kwa kujenga katika mwili wa Yesu Kristo.
unity in building the body of Christ.
Lakini ukifichua siri mbaya,
But when you expose it,
suluhisho itaenda kupatikana.
you will find a solution.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufichua siri mbaya
Exposing sin
ni kufichua uovu.
is exposing,
Ni jukumu la kila umoja
amen,
ili kulinda usafi wa mwili wa Yesu Kristo.
is a responsibility of every one of us to maintain the purity of the body of Christ.
Unapofichua siri mbaya,
When you expose sin,
jua wewe ni balozi, ambassador wa Yesu Kristo ndani ya kanisa hili.
know that you are like an ambassador of Jesus Christ in this church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufichua siri mbaya
Exposing sin
inaleta mabadiliko makubwa na kujenga mwili wa Yesu Kristo.
brings great changes and builds the body of Christ.
Biblia inasema afanyaye dhambi, afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atarehemiwa.
The Bible says, he who conceals sin, he who conceals his sins will not prosper. But whoever confesses and renounces their sins will find mercy.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Mithali ya 28:13.
This is Proverbs 28:13.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Dhambi za siri huvunja umoja katika kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Hidden sin disrupts unity in building the body of Christ.
Tunaposema kusema wazi
When we address the wrongdoing, when we address the sin, we rebuke it.
dhambi ya siri, tunaikemea uovu kwa upendo.
We rebuke the wrongdoing with love.
Tunashinda hila za shetani
We overcome the schemes of the enemy
na kuimarisha usafi
and uphold purity
wa mwili wa Yesu Kristo, ambao ndiyo kanisa la Kristo, ndiyo wewe.
of the body of Christ, which is the church of Christ. You.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano katika Wakorintho wa kwanza 5:6-7, Paulo alitoa onyo
In 1 Corinthians 5:6-7, Paul gave a warning
kuhusu dhambi ndani ya kanisa.
against tolerating sin in the church.
Alifundisha kuwa dhambi ndogo inaweza kuharibu watu wote,
He taught that even a small sin can amount to a corruption, corrupting the whole group.
vivyo lazima iondolewe, yani iwekwe wazi.
Therefore, it must be exposed. It must be exposed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua za kufanya ni wewe Mkristo kufichua siri mbaya
The point to follow is for a Christian to expose hidden sin,
ili kulinda umoja katika kujenga mwili wa Kristo
to protect unity in building the body of Christ,
na kulinda usafi wa mwili wa Yesu Kristo
and building and protecting the purity in Christ.
Na unapofichua hiyo siri, tunakwenda kuikemea kwa upendo hiyo dhambi, na huyo mtu anakwenda kupata masamaha.
And when you expose this sin, you rebuke it with love, and that person receives mercy.
Maana kazi yetu ni kukemea dhambi kwa upendo
For our job is to treat sin with love
na kutoa masamaha kwa yule anayetubu.
and show mercy to the one who repents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakupasa kufichua siri mbaya.
You must expose bad sin.
Nitakwambia mfano ambao ulifanya katika 2025, 24.
I'll give you an example in 2024.
Haleluya.
Amen.
Tunaleta watu hapa kama ushuhuda kubatizwa majini.
We bring people here as testimony.
Mwenye kuwa na sababu yoyote au asibatizwe aoneshe kidole chake ama nifate kwenye ofisi.
If you have a reason for that person not to be baptized, follow me to the office.
Kila mtu anayekaa kimya anakataa kufichua siri mbaya.
Everyone stays quiet,
Na najua huyu anayebatizwa iko na kosa fulani.
even though they know that this one who is baptized has a certain sin.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kufichua siri mbaya kunaleta kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Exposing bad sin builds the body of Christ.
Wanandoa wanasimama hapa.
The people who are going to be married, bless them.
Tunawauliza mbele yenu na kanisa na Mungu anajua.
We ask them before the church,
Hawa wanandoa wako sahihi kufunga ndoa ndani ya madhabahu?
are they good to be united?
Wewe unasema ndio wako sahihi.
And you say, yes, they are.
Na unajua tayari wamekwisha kupana mamimba, unajua unakaa kimya.
But you already know that already there's pregnancy involved.
Na kisha kitu kimekwisha kufanyika, kisha unaenda kusema pembeni.
And so after something has already been blessed, you go in secret.
Unaenda kusema pembeni.
You go in secret, destroying the body of Christ.
Unaharibisha mwili wa Yesu Kristo. Na ni hiyo ni hole na bahati mbaya.
And this is such a bad thing.
Ni hole na bahati mbaya kuficha siri.
It's such a bad thing to
Afichaye dhambi zake anakwenda hatasamehewa.
the one who conceals their sins will not be forgiven.
Lakini ule anaziweka wazi atakwenda kupata huruma.
But one who confesses and renounces them will be shown mercy.
Na hiyo ndiyo inavunja mwili wa Yesu Kristo katika kanisa la kuomba.
And that is what destroys the body of Christ in Kuomba.
Hata wa vijana wanafanya dhambi, wakubwa wanaangalia na macho wanaficha, lakini kwa Yesu Kristo hakuna kitu kinafichama.
Even young men sin, and the old people conceal it. But in Jesus Christ, there is nothing that is hidden.
Mimi sitachafuka, maana sijawahi kujichafua.
I won't be disrupted, for I have not disrupted myself.
Lakini wewe uliyeficha siri mbaya ndio unachafuliwa.
But one who conceals sin is one who is corrupted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasubiri tu kanisa mwili wa Yesu uharibike, ndio utajua kwenda kusema pembeni.
You just wait for the body to be destroyed. That's when you'll go to speak in private.
Ni holi na bahati mbaya.
It is such a bad thing.
Unapaswa kujua jukumu lako.
You must know your role.
Wewe ni mwili wa Yesu Kristo.
You are the body of Christ.
Wakati unaona kitu hakiendi sawa, njoo haraka useme.
When you see something not going well, come quickly and say it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama msichana anafika hapa kwenye ofisi yangu, mimi nakuuliza tayari ushakuwa mimba?
If a young lady comes forth in my office, I ask you, are you pregnant?
Unakataa.
And you say no.
Mimi nitakufanyaje?
What can I do?
Nitakufunga Kenya au kuitika?
Will I hold you and tie you to something that you didn't agree to?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe ulishakuona huko ndugu, unajua pahali ya kuja kusema unaficha siri mbaya ili kazi ya Mungu iharibike.
But you yourself, you know, instead of coming and saying, you hide the bad sin so the work of God can be destroyed.
Bwana atusaidie na Bwana atuhurumie.
The Lord help us. And the Lord have mercy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Bwana atuhurumie.
The God shows us mercy.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
We are the body of Christ.
Na hiyo ndio jambo ambayo inavunja mwili wa Yesu Kristo.
And this is what breaks the body of Christ.
Pahali kazi ya Mungu kuendelea, iko naenda narudi nyuma kwa sababu yako wewe Mkristo wa kuomba ambao hukujua jukumu lako.
Instead of the work of God progressing, it is backsliding. Because of you, a Christian of Kuomba who didn't know your role.
Unabakia sema tutamcheka Mama Riziki, tutamcheka Papa Salomo.
You stay saying, well, just laugh at the church. Well, laugh at the pastors.
Njoo unabakilia kusema.
That is what you stay saying.
Mungu aturumie.
God have mercy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ile kondoo, haleluya, damu yake iko ndani ya kichwa chako.
And this sheep, amen.
Maana kama mtu anajua huyu anafanya dhambi na unashindwa kumuonya yule mtu,
If you know someone's sin and you fail to warn them,
damu yake iko juu ya kichwa chako kwa sababu hakumuonya na ulijua baache tu baende, si nani hivyo.
their blood is on your head. For you failed to warn them, and you knew. Saying, just let them go.
Ni hole na bahati mbaya.
It is such a bad thing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaomba kufichua siri.
We must expose sin.
Wasichana wako hapa,
Young ladies here,
Kama unataka kwenda kwenye ndoa,
If you want to enter into marriage,
fichua siri. Kama hauna sawa, tuambie, tutakusaidia.
if you're not fine, let us know. We'll help you.
Wavulana wako mahali hapa, kama ushafanya mambo tuambie, tutakusaidia.
Young men here, if you've already done something, let us know.
Biblia inasema kwamba na kulea na wadhaifu wote.
We'll help you. The Bible says we carry even the weak.
Hakuna mtu anatupaka mtoto yake hata kama akikosa, lakini atamsaidia, atamuonesha njia nzuri ya yeye kwenda ili awe sawa sawa.
No one will trouble their child, even when they, but you will help them even when they make a mistake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haziungamaye dhambi zake atasamehewa, lakini azifichaye siri atasamehewa.
One who confesses their sin and renounces them will be shown mercy. But one who conceals their sins will not be shown mercy.
Siri mbaya inaua, inaleta mauti.
Hidden sin kills. It brings death.
Tuepukane na hizo siri mbaya.
Avoid hidden sin.
Katika 2024 tujenge mwili wa Yesu kwa umoja, kwa upendo, kwa pamoja.
In 2025, let us build the body of Christ with unity, with love and oneness.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Pointi yetu ya nne ni uvumilivu.
Our fourth point is patience.
Uvumilivu unalinda umoja katika kujenga mwili wa Yesu Kristo.
Patience protects. It guards unity in building the body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu unajenga mwili wa Yesu Kristo.
Patience builds the body of Christ.
Haleluya.
Amen.
Uvumilivu ni nguzo muhimu
Patience is an important pillar
katika kulinda umoja wetu ndani ya Yesu Kristo.
in maintaining our unity in Christ.
Biblia inasema chukulianeni mizigo yenu nyinyi kwa nyinyi.
The Bible says, carry each other's burdens. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo mtaitimiza sheria ya Mungu.
And this way you will fulfill the law of Christ.
Wagalatia 6:2.
This is Galatians 6:2.
Kanisa la Bwana,
Church of God.
uvumilivu ni tunda kubwa la Roho.
Endurance is a fruit of the Spirit.
Inaomba kuchukuliana mizigo.
We must carry each other's burdens.
Hakuna mtu mkamilifu, kila mmoja ana madhaifu yake.
No one is perfect. Everyone has their own weaknesses.
Uvumilivu unasaidia kuepukana na migogoro na kuleta nafasi ya neema ya Mungu kufanya kazi ndani ya kanisa.
Patience helps us avoid conflict, and it creates room for grace, for the grace of God to work in the church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uvumilivu tu unakokota neema.
Patience brings grace.
Hata mtu unaona anakosa, muombee.
Even when someone sins, pray for them.
Mungu anaweza kumpa neema ya kubadilika.
God can give them the grace to change.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vumilianeni, chukulianeni mizigo.
Carry each other's burdens.
2024 haikuwa nzuri kwako kanisa.
2024 was not a good year for the church.
Haukuchukua mzigo wa mtu.
We didn't carry each other's burdens.
Lakini Biblia inatuambia kwamba tutumie uvumilivu, tuchukuliane mizigo.
But the Bible tells us, carry each other's burdens.
Uvumilivu unapelekea mtu kusitawi katika maprobleme.
Endurance, it endures even in troubles.
Uvumilivu unapelekea mtu kuwa mshindi.
Patience causes us to be overcomers.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipoteza waumini wengi 2024 kwa sababu ya kukosa uvumilivu.
We lost many believers in 2024 because of the lack of endurance.
Na wengine mimi nakwambia wako nataka kurudia, lakini haya inawabamba kwa sababu walikosa uvumilivu.
And many, many, I tell you, want to backslide, but
Mimi nakwambia kweli.
I tell you the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uvumilivu, ukichukua uvumilivu utakwenda kukamata ile kuchukua mzigo wa mtu mwingine.
But when you carry patience, you will carry the burden of others.
Maana haina kila siku mimi nitasimama hapa niseme wenyewe vinakufurahisha wewe.
For not every day I will say something that makes you happy.
Bwana hakuniita kwa sababu nikuambie kila kitu cha kukufurahisha.
God didn't call me to say something that will make you happy.
Hata hiki kenye niko nasema hapa wengine tayari wamekwisha kukwazika.
Even what I'm preaching, some people have found it offensive.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kwa ajili ya jina la Yesu ninakusaidia.
But because of the name of Jesus, it helps you
Kilonda, kama kuna sukula kilonda,
when you're cleaning up a wound.
kama usipokisukula bien, kile kilonda kitakwenda kupona juu na ndani hakitaponya.
If you don't clean it up well, that wound won't be healed. It will be healed on the surface, and inside it won't be healed.
Kinaitwa kilonda ndugu. Na ile kilonda ndugu tunakwenda kuipona kwa jina la Yesu.
And that wound that's not healed, we heal it in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilonda ndugu kinaponaka tena kinarudia pale pale.
That healed that wound that is healed only on the surface is healed and then it returns.
Ndivyo Wakristo wa kuomba walitembea 2024.
That's how Christians walked in 2024.
Walikuwa wanapona ukiwaona kanisani kama Wakristo.
They were healed on the surface as Christians, but outside they were very different people.
Kutoka nje wanakuwa watu tofauti kabisa. Bwana Yesu aturumie.
God have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Haleluya.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tunaomba kuchukua uvumilivu.
We must have patience.
Hakuna kwenye kuna kuwaka vitu vyote vya bien. Kuna kwa wakati Mungu anatupitisha kubibaya, kubizuri, lakini tunachukua uvumilivu.
There's a time God takes us to bad things, to good things, but we must have patience.
Haleluya.
Amen.
Tumepokea kwa mkono wa Mungu mema na mabaya.
We receive the good by the hand of God.
Haleluya.
Amen.
Tuchukue uvumilivu ili tujenge mwili wa Yesu Kristo.
Let us have patience that we can build the body of Christ.
Kama unaona kitu hakiendeki leo, kitaendeka kesho.
If you see something not going well today, it will go well tomorrow.
Hata kama unaona sema mahubiri ya leo inifurahisha, ile aina ya kwako sio doze yako.
Even if the sermon of today doesn't please you, that's not yours. It is not your dose.
Kuna doze inafuata mtu mwingine.
But there is a dose for someone else.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku itakuya ya kwako.
Another day will come for you.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Maana hapa niko kama hospitali.
For this is like a hospital.
Kila mtu ana doze yake.
Everyone has their own medicine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tukue kiroho.
Let's be spiritual.
Jipigie makofi kwa shangwe kama unanielewa.
Clap for yourselves. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Uvumilivu
Patience
ndio unaleta ushindi.
brings victory.
Ya mwisho,
Lastly,
kutambua uwepo wa mtu aliye karibu yako
recognize the presence of those around you in the church,
ndani ya kanisa. Hata huko kwenye uliko kunaenda, tambua uwepo wa mtu aliye karibu yako.
even where you go. Recognize the presence of those near you.
Tunapotambua uwepo wa mtu aliye karibu yetu, tunaheshimu, tunaheshimiana sisi kwa sisi.
When we recognize the presence of those who are near us, we honor. We honor one another.
Tunapoheshimiana sisi kwa sisi, tunatambua neema na kipawa cha mtu
When we respect one another, we recognize grace and gifts
ndani ya kanisa.
of each person in the church.
Tambua kipawa cha mtu.
Recognize the gift of each person.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si maandiko ilituambia kwamba
Scriptures told us
huyu ni mkono, huyu ni mguu.
this is the hand and the leg.
Huyu ana kipawa hiki na huyu ana kipawa cha hiki.
One has one gift and the other another.
Wengine wana vipawa vya miujiza, wengine wana vipawa vya kuponya magonjwa, wengine ni waombaji.
Others have power, different gifts of healing. Others are praying.
Kila mtu ana kipawa chake. Kwa hiyo wewe ambaye una kipawa cha kuombea wagonjwa wanapona,
Everyone has their own gifts. If you have a gift to pray and others are healed,
wewe ambaye una kipawa cha ukarimu, wewe ambaye una kipawa cha kuimba, cha kutunga,
if you have a gift of prudence, if you have a gift of singing and making music, God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Tambua kipawa na mtu aliye karibu yako ili upate kujifunza na kukua.
Recognize the presence of those around you that you can learn from them and grow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya mwili wa Kristo, ukitambua kipaji cha mtu, utakwenda kujifunza.
In the body of Christ, when you recognize the gift of others, you will learn,
Mbona huyu mtu ana kipawa cha hivi, lakini ndani yake mna unyenyekevu.
saying, this person, they have this gift, but in them they're humble.
Sijamuonaka siku moja anajibia watu vibaya.
I've never seen them answer to people bad.
Malgré ni mchungaji, lakini iko ambo.
Although they're a pastor, they're humble.
Haleluya, ni mnyenyekevu.
They are humble.
Malgré mimi
Although you're greater than them, let's say, education-wise, or they're more educated than you, but they remain humble.
nampita masomo ama ananipita masomo, lakini iko ambo, anaheshimu mafuta.
They respect the anointing.
Haleluya.
Amen.
Kuheshimu mafuta ya mtu aliye karibu yako.
They honor the anointing. To honor the anointing of one who was near you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie, watu wengi wanakuwa wanajidanganya kwa ajili ya kupata baraka za Mungu.
Amen. Many deceive themselves in receiving the blessings of God.
Biblia inasema kwamba kama umande wa Eromoni ushukayo kwenye mlima,
The Bible says, as the door of Aaron, as the oil pours on Aaron's head, amen.
amena, na ile mafuta, ile umande na mafuta inashuka kwenye ndevu za Aroni, ndivyo Bwana anaachilia baraka za.
Just as the oil that pours on the beard of Aaron, that is how God releases his blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotambua uwepo wangu mimi mchungaji wako hapa, na usipotambua kipaji ninacho, hauwezi kufanyikiwa kwa kile kipaji, aweza kubarikiwa.
If you don't recognize my presence as your pastor and recognize the gift I have, you won't be prosperous in that gift or blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipotambua kipaji cha mchungaji Solomon, hauwezi kutambua, hawezi kukusaidia.
If you don't honor the gift of Pastor Solomon, you won't It won't help you.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu alitaka kumaliza miaka 3 ya kufanya injili,
When Jesus was about to enter into 3 years of ministry, he went to John the Baptist.
alienda kwa Yohana Mbatizaji. Yohana hakukuwa anataka yeye amguse, lakini kwa ajili ya unyenyekevu wa Yesu alitambua kipaji cha Yohana kinaweza kumvusha mahali.
John didn't want to touch him. But because of the humility of Christ, he recognized the gift in John that it could take him places.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Sio hivyo?
Is that not so?
Yesu alibatizwa na nani?
Who was Jesus baptized by?
Eske Yesu angebatizwa na Yohana? Angebatizwa naye kwa mamlaka ya Yesu?
Should he have been baptized by John?
Lakini hapana, alitambua huyu ndio anakia kunitengenezea njia.
But he recognized John came to pave the way.
Akashuka akabatizwa na Yohana.
He humbled himself and was baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alipoeneza miaka 12, alo kanisa la Bwana, akaanza kufundisha katika sinagogi.
Jesus Christ, when he was in 3 years of ministry, hello, Church of God, he started teaching in the synagogues.
Mama yake na baba yake wakakuja, wakamwambia kwamba wanafunzi, mwambie baba yangu yuko nje na kuhitaji na mama.
His mother and his father came, told him, tell them your mother and father, they are in need of you.
Haleluya.
Amen.
Akajibu, kwanza baba yangu na mama yangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika.
He said first, my mother and father are those who listen to the word of God and follow it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya.
Amen, Church of God.
Nyuma akafanya nini?
And afterwards, what did he do?
Akatoka akaenda kumlaki mama yake na baba yake.
He went outside to see his parents.
Biblia inasema kwamba akapata kibali cha kupendwa na Mungu na kupendwa na watu.
The Bible says he received favor to be loved by God and by people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, tambua uwepo wa mtu aliye karibu yako.
If you want to be blessed, recognize the presence of those around you, for the anointing they have is not your anointing.
Maana mafuta anayo sio mafuta anaye huyu. Kipaji cha huyu sio cha huko.
The gift of one man is not the gift of the other.
Haleluya. Unapotambua kipaji cha mwingine, Mungu anakwenda kukubariki.
When you recognize the gift in another person, God blesses you.
Mungu anakwenda kukubariki kwa sababu unatambua huyu sio mtu wa kawaida kwangu.
God blesses you because you have honored that they are not a regular person.
Mazoea ndio inavunja baraka za Mungu.
Familiarity destroys the blessings of God.
Huyu si ni Mkristo mwenzangu tunaingiaka naye.
They're just a regular Christian we do fellowship with.
Huyu si mtoto wa fulani.
Aren't they just someone's child?
Huyu si fulani.
Aren't they just this person?
Ile ndio inavunja nguvu za Mungu na kukuima baraka.
That is what destroys the power of God and takes the blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Ibrahimu 12 Mwanzo, nitakubariki nawe utakuwa baraka kwa watu wengine.
God told Abram, I will bless you, and you will be a blessing to other people.
Haleluya.
Amen.
Baraka zinatafutwa.
Blessings are pursued.
Maneno ambayo ule atakutamkia ndio itafungua maisha yako.
The words that one will speak over you is what will open your life.
Maneno ambayo madhabahu itanena hapa ndio itafungua baraka zako.
The words that this altar will speak for you is what will open your blessings.
Kama unatambua uwepo
If you recognize the presence of me here, amen.
wa mimi kuwa hapa. Haleluya. Kama unatambua uwepo wa wewe kuwa hapo.
If you recognize the presence of others around you, amen, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo naomba utambue uwepo
You must recognize the presence and anointing that God
na mafuta ambayo Mungu amekwenda kutupaka na kupaka jirani yako hapo.
has anointed us and anointed those around you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia nyumbani niko mama,
I tell you, at my house I am a mother.
lakini hapa mimi ni mchungaji, nina sauti ya Mungu.
But here I'm a pastor with the voice of God.
Wakati usipotambua uwepo wangu hapa,
When you don't know my presence here,
unavunja baraka zako. Ndio Biblia inasema kama mafuta yako kwenye ndevu za Haruni, ndivyo watu wanakwenda kubarikiwa.
you destroy your blessings. The Bible says, just as the oil pours on Aaron's head.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen. Church of God.
Haleluya watoto wangu.
Hallelujah, church.
Usipotambua uwepo wa mzazi wako, hauna na jambo yoyote ambayo itakusaidia.
If you don't recognize the presence of your parent, you won't have a word that will help you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu anawapinga wenye kiburi, anawainua wanyenyekevu.
God opposes the proud and exalts the humble.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu ni wa muhimu hapa.
Everyone is valuable here.
Kila mtu ni wa muhimu hapa.
Everyone is important here.
Jenge ushirika wa Yesu Kristo.
Build fellowship of Christ.
Jenga mwili wa Yesu Kristo.
Build the body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikamate kama mazoea.
Don't take it with familiarity.
Katikati yenu kuna waprofeti, na akitamka jambo kinaweza kufanyika, na wewe usipojua
Among you there are prophets. When they say a word, it will be fulfilled. If you don't know,
hauwezi kuipata.
You won't receive it.
Amen.
Amen.
Amen kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Amen kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Hallelujah.
Amen.
Tambua.
Recognize.
Hallelujah. Wewe ni wa muhimu sana hapa.
You are valuable here.
Jua jukumu lako.
Know your role.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ni mwili wa Yesu Kristo.
You are the body of Christ.
Jua jukumu lako.
Know your role.
Kuwa muwazi katika 2025.
Be transparent in this 2025.
Fichua siri mbaya.
Expose hidden sin.
Maana tuko katika vita.
For we are in a warfare.
Hata kama wengine walikosa, kuna wengine wanaweza kukosa kesho katikati yenu.
Even when others failed, others may fail tomorrow.
Lakini kwa upendo, mshaurie kwa upendo, fichua siri mbaya
But by love, advise them and expose hidden sin,
ili pate kusaidia na kujenga mwili wa Yesu Kristo.
that it can help and build the body of Christ.
Kuwa na uvumilivu na utambue uwepo
Have patience and recognize the presence of those around you.
wa mtu aliye karibu yako. Pia na utambue uwepo wa sisi kuwa hapa
And recognize the presence of the leaders being there as your leaders.
kama viongozi wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua juu ya mazoea,
You know, because of familiarity, Moses,
Musa dada yake Miriamu alienda kumteta.
his sister Miriam gossiped.
Amen.
Amen.
Alimteta Musa, mke wa Musa.
Gossiped about Moses, Moses' wife.
Biblia inasema mikono yake yote ikajaa ukoma
The Bible says her hands were filled with leprosy
kwa ajili ya kumteta mke
because of gossiping
wa Musa, mtumishi wa Mungu.
over the wife of Moses, the servant of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu akisha kuweka mtu mahali,
When God situates a person in a place,
upende usipopenda, ukatae upende, ule ule Mungu ameweka, amechagua.
whether you like it or not, what God has put forth,
Mke wa Musa
the wife of Moses,
hakukuwa na sababu yoyote yenyewe walimtukania.
there was nothing wrong or reason for her to be gossiped.
Lakini mazoea, kwa sababu ule alikuwa ni dada yake,
But because of familiarity, because he was her sister,
ilimfanya Miriamu kujaa na ukoma.
it caused Miriam to have leprosy.
Na huyo ukoma hauwezi kuona kwa macho, lakini unafanyika katikati ya maisha yako bila kujua.
And this leprosy, you can't see it physically, but it could happen in your life.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Vitu vinaharibika bila kujua.
Things start getting destroyed unknowingly.
Mtumishi wa Mungu hawamsongake kidole, maana umesonga licho ya Mungu.
A servant of God. Amen. You don't point fingers at for you're hurting the eyes of God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Katika 2025
In 2025,
rekebika, kisha utaona baraka za Mungu.
amen,
Utakuja kushuhudia makubwa ya Mungu.
you will come to testify of the goodness of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umoja wetu katika Kristo, ushuhuda
Our unity in Christ
ni nguvu kwa ulimwengu.
is a powerful testimony to the world.
Tunapokuwa na umoja, tunatangaza ushuhuda kwa ulimwengu,
When you have unity, it is a powerful testimony.
wanakwenda kushuhudia matendo makubwa ya Mungu.
People witness the goodness of God, saying they are the children of God.
Wanasema wale ni wana wa Mungu. Wale wanakuomba, wale wana mchungaji anawafundisha.
They, Kuomba, they have a teacher who teaches them.
Mara nyingi hatuhubiri, tunakuwa tunafundisha.
Many times we don't preach, we teach.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na utofauti wa mpagani na Mkristo.
There must be a difference between a Christian.
Biblia inasema
Amen.
pamoja kwa umoja.
The Bible says together in unity.
Tushirikiane. Tushirikiane.
Have fellowship.
Tushirikiane.
Let's have fellowship.
Tupendane.
Love each other.
Tuishi kwa umoja.
Live together.
Tufanye kazi ya Mungu kwa umoja na kwa pamoja, ndipo tutakapo kushusha baraka za Mungu na watu watakwenda kuona matendo makubwa ya Mungu.
Work, do the work of God together and in unity. That's when the blessings of God will come. And people will see the goodness of God.
Ndivyo wa mitume walikuwa wanafanya.
That's how the disciples operated.
Hatua za kuchukua kenye utabeba.
What you can take, the key steps.
Ongeza bidii yako mwaka huu ya kumtumikia Mungu.
Increase your commitment this year to serving God.
Jinyenyekeze mbele za Mungu.
Humble yourself before God.
Imarisha imani yako kwa Mungu.
Strengthen your faith in Him. Amen.
Swali linakuja kwako.
The question comes, are you ready?
Je, uko tayari? Je, uko tayari kuchukua hatua za kulinda Umoja wako katika kujenga mwili wa Yesu?
Are you ready to take steps to protect unity in the body of Christ?
Nauliza, je, uko tayari katika mwaka huu?
I ask, are you ready in this year?
Je, uko tayari katika mwaka huu?
Are you ready in this year?
Basi simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Haleluya, na Mungu akubariki.
And God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuomba Mungu.
We'll pray to God.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Umetufunza mambo mengi Roho Mtakatifu kwa ajili ya kulinda mwili wako na kuujenga, kulinda umoja wetu, ushirikiano wetu katika kujenga mwili wako. Tazama Mungu, ulituita kila mmoja na nafasi yake tofauti, na ukatupatia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kutusaidia. Baba, ninakuja mbele zako. Ninaomba umoja huo ambao wewe Yesu Kristo unao ndani ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukae ndani ya nafsi ya watoto wote wa kuomba. Kwa makosa ya kujua wala kutokujua, Baba, mimi naomba rehema, ukawarehemu, ukawatakase yale yote waliifanya kama vile upuuzi, hawakuelewa. Baba, naomba ukawasamehe. Katika 2025 tunatangaza mwanzo mpya, new beginning. Tunatangaza baraka zako za umoja, umoja kwa pamoja katika kila mafamilia, ndani ya kanisa, ndani ya mahuduma yote, madepartment. Kila mtu ajue jukumu lake. Baba, Roho Mtakatifu ukatawale na ulinzi wako ukaende kuwalinda wote. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Twende.